Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Karibu.
Kwa Shamba Shape Up. Karibu katika Shamba Shape Up.
Wiki hii tuko Karateng katika kaunti ya Kisumu.
Na wakulima Herine na Sande na familia yao.
Kwa majina naitwa Erick Sande Ojil. Huyu Erick Sande Ojil mnyamuona ni mkulima full time hapa nyumbani na naifanya mimi na familia yangu.
Kwa majina naitwa Herine Atis Argwings. Mimi ni mkulima. Mimi ni mkulima wa broiler.
Erick na Herine wamekuwa wakilima shamba hili la ekari moja kwa zaidi ya miaka 5 na wanatamani kupanua kilimo chao zaidi.
Pia wanalima mboga mboga za majani za Kiafrika kama vile sukuma wiki, kunde, susaa na osuga.
Wenye boma mko?
Jambo.
Karibuni, karibuni.
Mama tuko.
Hey, habari yako, habari yako. Habari yako nzuri.
Habari zenu. Sasa tumefika hapa, tunaangalia hapa, tunaona hapa ni pazuri sana,
Tumewakaribisha. Yes.
Kabisa.
panapendeza.
Kabisa.
Kwa hivyo sasa mimi naona hapa hakuna changamoto, tunaweza ondoka, si ndio?
Turudi.
Tumefanya kazi lakini changamoto iko.
Ni changamoto gani kubwa ambayo uko nayo hapa?
Changamoto iko kabisa. Unajua tunategemea mimea na tunategemea wanyama yenye tuko nayo hapa. Lakini tunataka tufanye hii biashara yetu kuwe throughout the year tunaifanya. Lakini hii mvua yenye inanyesha haitutoshi.
Aha.
Sasa hiyo ni changamoto tunakuwa nayo.
Herine, kuna changamoto yote wewe unaona ila ile ambayo baba amesema?
Na changamoto kubwa tunapata ni kwa ufugaji, ni soko ya kupeleka au kuku zetu.
Naam.
And then kuna magonjwa yenye yanapatikana kwenye wanyama.
Kwa kuku.
Lakini msitie shaka, manake Shamba Shape Up tumefika kwenu leo. Na tumekuja na nani, Karo?
Wataalamu kama kawaida. Kwa hivyo hatutapoteza muda.
Wataalamu kweli kweli.
Lazima tuweke ile hema yetu. Patieni dakika kidogo tu alafu tutarudi. Sawa? Haya.
Tumeshukuru sana.
Haya,
Sawa sawa.
Sawa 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 sawa.
sawa sawa.
Haya,
Asante.
Haya, asante,
tunakuja.
Haya.
asante.
Kukuza mimea wakati msimu unapokwisha kunaweza kukuletea faida, lakini unahitaji mbinu ya kunyunyizia, na kawi ya sola ni njia mwafaka.
Kwa mboga nilianza na kidogo. Kasema wacha niweke kasukuma yangu kadogo kwenye kanda ya nyumba hapa. Nikaona ni venye nilianza, watu wakaniambia si mama nani nichunie hata ya 50. Niende nipike leo nimekosa mboga sokoni. Kidogo tu hivyo. Sasa nikaona ianze kuwa kubwa, nifanye ya kuleta mapato yetu.
Erick na Herine wanataka kuendelea kukuza mboga mboga zao hata katika msimu wa kiangazi. Kuwasaidia katika hili, Joseph Kiambi kutoka Solargen yuko hapa. Wakati ambao mvua haiko, nini huwa inafanyika?
Wakati wa kiangazi. Wakati wa kiangazi inabidi nachota maji kwenye kisima, naweka maji kwa water can, ndo nijaribu kuwapea mimea maji kila asubuhi.
Unaweza kusaidia mkulima wetu vipi?
Ningeweza kusihi utafute suluhisho la jua, sola yani.
Tumie sola upumzike kwa hayo mambo yote. Hiyo sola pia inakuvutia maji na inakupelekea mpaka pale mwisho wa shamba. Kwa hivyo hautaabiki tena. Tena wakati ule ambapo jua limekuja, kisima kimesha nyauka, maji imeshaisha, pale ningependa sana kukuambia kwamba ni vyema uchimbe kisima ambacho kitapata maji wakati wote.
Kama anavyoendelea kuelezea Joseph, hakikisha unaunganisha tenki la maji lililonyanyuliwa juu na kuhifadhi maji. Kwa njia hii utakuwa na maji yanayotoka kwenye tenki kuja shambani kwako pale unapoyahitaji. Umeongea mambo ya sola. Hii sola ni nini?
Hii sola ni chombo ambacho kinachukua miale ya jua. Haitumii stima ama haitumii chochote. Ile tu unaamka asubuhi, jua lishachomoza, unawasha mashini yako na unapata maji pale. Unatumia tu ile jua la kawaida, maji ikiwa iko hapa chini, sola ni bila gharama yoyote.
Kama Joseph anavyoelezea, vinasamiale za jua zinapata nguvu au chanzo cha umeme kutoka kwenye jua na kubadilisha kuwa umeme. Kisha huu unaenda kwenye kidhibiti kibadilishi na kwenda kwenye pampu. Kisha pampu inavuta maji kutoka kwenye kisima na kusukuma aidha kwenye tenki au moja kwa moja kwenye mifereji inayotumika kumwagilia. Unahitaji tu kuunganisha pampu mara moja na baada ya hapo unatumia nguvu ya jua bila malipo. Kwa vile wakulima wetu wana mboga mboga, ni wazo zuri kwao kuunganisha mifereji ya tone kwa tone ili kuhakikisha kila tone linaenda pale linapohitajika. Hii sola wakulima wanaweza kuipata vipi?
Aha. Kuna kampuni nyingi sana ambazo linapeana suluhisho ya kutumia ile sola katika kilimo.
Naam.
Kama langu hapa ni SolarGen. Utafutapo SolarGen pale kwa mtandao, utapata zile vifaa ambazo tuko nazo za kukusaidia kupata maji yako ama kukusaidia kwa kilimo.
Na huenda pampu yangu imeharibika, nitahitaji kuhitajiwa fedha ama ni kuna warranty nimepatiwa?
Ndiyo, hilo nalo ni nzuri. Kuna kipindi ambacho sisi wenye tunakuuzia tunakuambia kwamba iharibikapo katika kipindi hicho, sisi tutakuja tukusaidie bila kukutoza ada yoyote. Ikiwa wakati umepita, tuna spares. Let's say kuna mashini ile yako iko na mota pale imeungua, ukishatupigia simu tunakwambia hii mota ipo na bei sio kama ile gharama ya kununua mpya.
Naam. Sasa Bwana Joe, umesikia changamoto ambazo mkulima wetu amekuwa akipitia na tunataka tumpatie suluhisho.
Ndio. Kabisa.
Suluhisho ambayo itahakikisha kwamba mkulima wetu anaweza kulima na kupata mapato msimu mzima.
Ndio.
Hii inawezekana?
Yawezekana kabisa. Yawezekana.
Tumesikia kutoka kwa mtaalamu wetu. Hebu tuanze kuunganisha pampu ya sola. Aha, inaonekana mafundi kutoka SolarGen tayari wako kwenye harakati za kuunganisha kila kitu ipasavyo.
Ili tupate matokeo mema katika ufugaji wa kuku, lazima tuzingatie usafi na lishe.
Nilianza ukulima na hii kuku ya kienyeji, nikaona hii kuku ya kienyeji inachukua muda ndio upate pesa. Hivyo ndo nikaziuza, nikaanza na kuku ya broiler. Hii broiler niliona inaenda kwa haraka. Baada ya siku chache umepata pesa.
Kuku wa nyama ndio chanzo kikubwa cha kipato cha wakulima wetu. Hivyo tunahitajika kuhakikisha wanafanya vitu namna ipasavyo. Kutusaidia tupo na Sywell Ochako kutoka CKL Africa kutusaidia kuwaboresha. Ni wakati gani ambapo uliona kwamba biashara imeenda vibaya na ukapata hasara? Ni kipi ambacho kilitokea?
Kuna siku kuku zangu zilikufa sana. Nilipoteza kama kuku 500. Akaniambia hawa kuku wako na disease yenye imewaua na hii disease inaitwa gumboro.
Mr. Ochiel, Wewe kama mkulima unastahili kustahimili maneno ya usafi katika nyumba ya kuku.
Yes.
Pia ni muhimu kuchanja kuku wako dhidi ya magonjwa makuu. Wasiliana na Shamba kwa ajili ya ratiba nzima ya chanjo.
Wewe unajikingaji kiusafi katika nyumba ya kuku?
Kama saa hizi tuko na kuku hapa, zikiisha tutatoa hizi manyezi zote nje, tutaosha nyumba na tuta spray nyumba. Before kuku wakuje, tutaleta drinkers, feeders na tu spray pia hizo, tu disinfect. Anytime mtu anaingia ndani anafanya nini, tuna disinfect.
Mbona hujaweka kiosha miguu pale nje?
Tuko na kuku ya kienyeji ambao wanatembea, tunaona wanaweza kunywa hiyo maji na interfere nao.
Ningeweza kuomba mkulima wetu, kitu ya kwanza aweze kutengeneza kidimbwi mahali anaweza weka dawa inaitwa Kupacide. Kupacide ni dawa ambaye ndio hii.
Badala ya kupulizia viatu na nguo zao, wakulima wetu wanapaswa kuweka sehemu ya kuosha miguu iliyo na dawa mlangoni mwa banda ili kutibu viatu vyao wanapoingia ndani.
Na hiyo dawa ataweka katika kiwango gani kwenye maji?
Kipimo inaenda kulingana na mahali unaweka.
Kwa ajili ya kiosha miguu, changanya mililita 100 katika lita 10 za maji. Kwa ajili ya usafi wa jumla wa vyombo vya chakula na maji, changanya mililita 10 katika lita 30 za maji. Na kwa ajili ya kusafisha banda, changanya mililita 25 katika lita 20 za maji.
Kuku wako unapeleka sokoni wakiwa na uzani gani?
Kuku ikifika kilo 1 tunaanza kuziuza.
Ili wafike huo uzani, wewe unawalisha kivipi?
Kama Erick anavyoendelea kueleza, analisha kuku wa umri wa siku moja chick crumb. Taratibu anaongeza vidonge au vitembe na anamalizia na vidonge tu.
Sasa licha ya yale ambayo mkulima wetu ameelezea, ni kipi kingine ambacho unaweza ongezea?
Sio yote ambaye kuku amechukua kwa mwili itatumika kwake. Na kampuni ya CKR Africa wameweza kutengeneza product moja ambaye inaitwa Diamond V. Diamond V inasaidia katika hali ya kusiaga, ili chakula ambayo imeweza kuingia ndani ya mwili ya kuku iweze kusiagika kwa urahisi na tena iweze kuingia kwa damu kwa urahisi.
Chakula cha kuku kimetengenezwa kwa viungo vingi. Natuzyme ina vimeng'enya vingi za kumsaidia kuku kusaga chakula anachokula. Hili ndilo la kufanya. Chukua gunia la chakula la kilo 50. Utahitaji kuchanganya kiasi tofauti kwa kila wakati ili virutubisho vichanganyike vema. Chukua turubai au chandarua kubwa na mimina kilo 4 za chakula cha kuku. Halafu ongeza vijiko 8 vya chakula vya Diamond V na kijiko kimoja cha chai cha Natuzyme na changanya vizuri kwa kugeuza geuza mchanganyiko mara 6 kwa kutumia upau au spade. Weka mchanganyiko kwenye gunia tupu na utumie pale inapohitajika.
Na mkulima akifanya hayo,
Kuku ataweka kilo kwa upesi.
Haya basi, mtaalam, tuanze hiyo kazi.
Asante sana.
Banda la kuku linahitajika kufanyiwa kazi ili kuongeza usalama afya. Kamau anahitajika kujenga ua ili kuepuka wanyama na watu kukaribia banda la kuku. Pia tunahitajika kuongeza kiosha miguu. Kamau akiendelea na hii kazi, hebu basi tujijuze mengi kuhusu hali ya hewa.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, tunatarajia mvua kidogo Kenya nzima. Kaunti za kaskazini, mashariki ya juu na mashariki ya chini zitapata mvua kidogo chini ya milimita 5 katika wiki. Hii itanyesha Marsabit, Isiolo, Mandera, Wajir, Meru, Tharaka, Kitui, Makueni na Kajiado. Maeneo ya upande wa chini wa Garissa yatakuwa tofauti kwa kupata mvua ya wastani ya hadi milimita 50 kwa ujumla katika wiki. Kaunti za pwani zitapata mvua viwango tofauti tofauti katika wiki. Tana River na Kilifi zitapata mvua ya hadi milimita 50.
Mombasa, Kwale na Taita Taveta zitapata mvua ya hadi milimita 15, wakati Lamu itapata kiwango kikubwa cha mvua inayofikia milimita 110. Katikati mwa Kenya kutapatikana mvua kidogo ya hadi milimita 15 katika wiki. Hii itanyesha katika kaunti za Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Embu, vilevile Nairobi na Kiambu. Sehemu za Laikipia na Nyandarua zitapata hadi milimita 25 za mvua katika wiki. Kaskazini, katikati na kusini mwa bonde la Ufa kutapata mvua ya wastani ya hadi milimita 50 katika wiki hii. Hii itanyesha Pokot Magharibi, Baringo, Trans Nzoia, Nandi, Kericho hadi Nakuru. Turkana na Samburu zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 katika wiki. Maeneo ya Magharibi na Nyanza yatapata mvua ya wastani kufikia hadi milimita 50 katika wiki. Hii itanyesha Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, Nyamira na Kisii. Siaya, Kisumu, Migori na Homa Bay zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 15 katika wiki. Mkulima, funikia yaani mulch mimea yako ili kubakiza unyevu kwenye udongo na kuhakikisha kwamba inaendelea kukua vyema hata baada ya mvua kuacha kunyesha. Kagua shamba lako kutambua wadudu na magonjwa katika mimea yako na dhibiti kwa kutumia dawa za wadudu zilizopendekezwa. Kwa utabiri wa hali ya hewa wa kina kwa ajili ya eneo lako na ushauri zaidi, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711 082 606. Tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Yanayofuata baada ya mapumziko.
Tunajifunza jinsi wakulima wanavyoweza kujiunga na huduma za masoko na kitaaluma.
Na kupanda miti kwa ajili ya mazingira. Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Katika sehemu hii tunajifunza yote yanayohusu kupata huduma za kitaaluma na viungo vya masoko na kwa nini tunahitaji kupanda miti ya kiasili. Kila shamba linahitaji miti ya kivuli, matunda au lishe. Zingatia kupanda miti ya kiasili kuboresha shamba lako.
Tuko na 1 acre yenye mahali tunataka tuweke mti. Najua tukiweka mti pale itasaidia. Najua nikikuwa na hiyo msitu na nifanye good advertisement about it, niko na hakika watanitembelea. Na wakinitembelea mambo itakuwa mzuri, kwa nitakuwa mwalimu ya mti, na mwalimu akishafanya kazi anafanya nini? Anapata pesa.
Miti sio tu ni mizuri kwa ajili ya mazingira, lakini pia inaweza kuwa chanzo kizuri cha kipato kwa wakulima. Kuwasaidia wakulima katika hili, tumemuita Francis Oduor, mtaalamu wa miti kutoka Alliance Bioversity International na SIAT, ambao kwa msaada wa GEF na kushirikiana na IUCN wana jukwaa la My Farm Trees. Hapa umepanda miti aina gani?
Hapa saizi niko na the whistling pine, niko na gravelia, niko na ya matunda kama zambarau iko hapo, maembe, machungwa.
Naam. Ungesema nini juu ya haya yote?
Mimi natoka kwa organization ambayo inaitwa Bioversity International. Na ni organization ambayo ina deal na mambo ya utafiti. Na pale tuko na mradi ambayo inaitwa My Farm Trees. Sasa hiyo program au kitu ambayo tunafanya ni kwamba tunafanya kazi pamoja na wakulima kuhakikisha ya kwamba wakulima wanazawadiwa kwa vile wanafanya kazi mzuri ya kututunzia mazingira yetu. Tukiwa hapa kwako tunasikia hewa ni safi kabisa, na ni kwa sababu ya miti ambayo wewe mwenyewe umeipanda pamoja na majirani yako. Kwa hivyo miti ni kitu ya muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Kama vile alitajia sisi kwa mto pale, kuna vile mvua inaenda na mchanga wake.
Na mchanga. Naam.
Anaweza tumia miti fulani kuizuia hiyo mchanga kwenda.
Kwa ujumla, ni vizuri kupanda miti ya asili ambayo ina asili ya eneo lako. Miti kama hii tayari inaendana na udongo, upatikanaji wa maji na hali ya hewa kwa jumla kwa ajili ya eneo lako. Baadhi ya miti ni mizuri kwa ajili ya kilimo msitu, ikimaanisha inaweza kuchanganywa vizuri na mazao. Mingine ni mizuri kwa ajili ya kushikilia udongo kwenye kingo za mto au miti ya matunda, au kwa ajili ya dawa au tiba, au pia kwa ajili ya mbao.
Muda wa kujifunza zaidi kuhusu My Farm Trees.
Shamba langu la miti ni kitu ambayo tunaweza sema ni platform. Ni platform kwa sababu inakuja inaleta wakulima wa size ndogo ndogo. Wanaweza kupata platform ya bado kupata mapato yao wakati wanaendelea na kutunza mazingira yetu kwa kupanda miti.
Naam. Mara tu baada ya kupakua zana tumizi ya My Farm Trees, unaweza kujisajili kama mkusanyaji mbegu, mmiliki wa kitalu au mkulima.
Swali yenye niko nayo ni nikifanya kubwa kabisa, mnaenda kukua customers wangu ama namna gani?
Kwa vile sahii tuko tukifanya na wewe tumekuregister kwa platform, tunajua ya kwamba Eric ako na seedlings namba fulani, ama kama kuna mahali inahitajika tunajua uko nayo hii species uko nayo, sasa hivi tunaweza kulink pale na uweze kuwauzia. Vile vile wakulima wako wengi hapa karibu na wewe, na unaweza pia kuwauzia na ukapata fedha zako.
Mradi wa My Farm Trees imeanza kidogo na inapatikana kwenye kaunti tatu kwa sasa, Laikipia, Turkana na Siaya, lakini itaendelea kukua na kupanuka. Mimi naona tuko na miche hapa. Bwana Francis, Sande anafaa kufanya nini?
Hii miche tuliletea Sande ili tuweze kumfunza umuhimu wa kupanda miche aina tofauti tofauti, na pia tumekuja tumfunze kuhusu kuipanda.
Tuko na miche, kuna mtaalamu, tuko na mkulima.
Kweli.
Tunangoja nini?
Kupanda mti na kuitunza.
Twende tupande. Twende, twende, twende. Pesa, pesa. Sande alikuwa na tamaa ya kupanda miti kando ya mto ambayo ulikuwa unapata mmomonyoko. Tumeanza kwa kusajili shamba lake, kisha ramani ya shamba na mwishoni kupanda miti. Mara baada ya kupanda miti, tulipiga picha, tukazichapisha mtandaoni na kujisajili. Unaweza kupata zana tumizi ya My Farm Tree katika Google Play Store. Mfumo wa sola una mwonekano mzuri na karibu unamalizwa.
Kuna njia moja ambayo vijana wanaweza tengeneza pesa na pia kujiendesha kimaisha, ukulima. Kilo 2.
Kilichonifanya niingie kwenye ukulima, niliona kwa rafiki yangu, ikanivutia na nikaendelea polepole hadi nikafika mahali niko hapa saa hii. Kwa sisi watu wadogo sisi, naweza nikawaambia kazi ni ngumu kupata Kenya hii yetu, lakini ukulima ni kitu yenye uko nayo.
Kilimo ni biashara, na kama biashara zingine unahitajika kupanga kwa ajili ya soko na maarifa. Kusaidia katika hili, tuna Hezron Opio kutoka Kenya Poultry Farmers, wafugaji wa kuku wa Kenya.
Hebu tueleze kuhusu ufugaji wako wa kuku na zile changamoto ambazo umekuwa nazo.
Wanyama hao hukufa. Sasa tujui maybe shida iko wapi. Changamoto ingine ni soko. Huenda soko imejaa, mahali pa kupeleka wanyama hakuna.
Sasa mnasaidiaje wakulima bwana?
Kama Kenya Poultry Farmers Limited, ile cha muhimu tunafanya kama kampuni ni tunapea wakulima mawaidha inayofaa, ile mawaidha mzuri yenye itamsaidia kama mkulima na aende apate faida.
Sasa leo umefika katika shamba la mkulima wetu hapa, najua bila shaka umekagua. Ukiangalia kuku wake hapa au nyumba yake, unaona changamoto gani?
Kwa ile ukaguzi nimefanya, changamoto naona hapa ni upande wa chakula, vifaa inatumika kulisha kuku. Manake unaona hizi zimewekwa chini, kuku anaweza kuingia ndani ya hizi vifaa, wanaweza kukula na kuweka kinyesi chao pale kwa chakula. Na hiyo si mzuri kwa sababu inaweza leta magonjwa mingi kwa kuku.
Swali ninayo ni vifaa zangu za maji na vyombo vya chakula. Nauliza kama zimepangwa kwa jinsi zinafaa kwa wanyama, kwa hawa kuku.
Mpangilio iko sawa kabisa na iko shwari. Ile shida iko ni kwa zile vifaa tu venye zimewekwa chini na zinaweza leta magonjwa. Na kama feeder kama hii Unapata iko ukiweka chakula humu ndani, kuku hataweza kuingia hapa ndani na kuweka kinyesi chake hapa ndani na hataweza kuichafua. Kwa kifaa cha maji, ningependa kupendekeza wakulima watumie kifaa kama hichi. Hii ni nipple drinker, iko na nipple tatu, inakuja na kifuniko yake. Hii kifuniko ikifungwa hapa inafanya maji inabaki safi pale ndani, hakuna uchafu wote inaweza ingia.
Na kifaranga atajuaje kutumia kifaa hiki?
Chombo cha maji chenye chuchu kinarahisisha kuweka maji katika hali ya usafi. Maji katika chombo yanadondoka tone kwa tone pale chuchu linapoguswa.
Nyinyi mnasaidia wakulima kivipi ikifika upande wa soko?
Kama Kenya Poultry Farmers Limited tunanunua kuku ikikuwa tayari, na pia tunaweza kumwambia akuje kwa ofisi zetu aweze kuchukua bidhaa anayotaka kwa hiyo pesa yake. So hiyo ni pia option tunapeana.
Wewe sasa wakati wa soko ulitumia Kenya Poultry Farmers. Hebu tuelezee kuliendaje?
Watu wa KPF wao hukuja kuchukua wanyama. Wakishachukua wanyama kabla waende nao au wapima kiwango wanataka. Wakishawapima wanawachukua and then ananilipa Hapo hapo.
hapo hapo. Wakulima watawapata kivipi?
Tuko Kisumu. Ofisi yetu iko Lolwe Estate, hapo opposite Lolwe main gate.
Haya basi, kazi mzuri hiyo mnafanya.
Shukrani.
Lakini sasa kwa leo ukiangalia hapo umesema tufanye kazi gani?
Ile kazi tutafanya hapa leo ni kuondoa hizi vifaa vya chakula na tuweke vifaa mpya na tuzinue juu.
Kenya Poultry Farmers au KPF wanasambazia wakulima vyakula na vifaa na pia kuchukua bidhaa zao. Kwa taarifa zaidi kuhusu KPF, wapigie simu iShamba kwenye nambari 0711082606.
Mfumo wa umwagiliaji wa kutumia nguvu za jua au sola, Herine na Sande wanaweza kuwa na mboga mboga zao mwaka mzima. Mifereji ya umwagiliaji wa tone kwa tone imeshafungwa. Unahakikisha kila tone linatumika.
Banda la kuku sasa linaua na kuna kiosha miguu. Hii inamaanisha udhibiti bora wa magonjwa. Kuku wataendelea kuwa na afya bora na kupata uzito mzuri, na muhimu zaidi, wakulima wameunganishwa na huduma za soko na msaada wa kitaalamu.
Na mwishoni, miche mipya. Kutakuwa na miti mipya kila mahali shambani.
Karate untie.
Shamba Shape Up hamkutembea peke yenu, mlitembea na wataalam, na wataalam wamenifundisha mambo mengi zaidi kuhusu ukulima.
Nimefurahia sana na ninawashukuru sana watu wa Shamba Shape Up kwa kunisaidia.
Na wakati tunaona hivyo tunajua kwamba kazi yetu hapa imekwisha. Tumefanya ile ambayo ilitufanya nini? Ilituleta.
Hapa.
Ile tutaomba ni mtupatie nafasi ili tuweze tena pia kwenda kuelimisha wakulima wengine, si ndio? Sasa yetu hakuna mingi ya kusema ila ni kusema oriti.
Oriti.